Je, nitapata faida ya shilingi ngapi kwenye utengenezaji wa sabuni za miche? Hili swali ni swali wameniuliza watu wengi sana ambao wangependa kujua labda ninapotengeneza sabuni zangu za miche ni kiasi gani cha gharama na kiasi gani cha faida ambayo naweza nikaingiza kama incomes. So nimetengeneza voice kama hii hapa ili kwamba tuweze kujifunza zaidi, na nafikiri hii itaenda mbali zaidi na itamgusa kila mtu. Kwa unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare ili uendelee kuwa wa kwanza pia kupokea notification. Hili ni swali la muhimu sana kwa sababu kwenye utengenezaji wa sabuni za mche tunajua kwamba kuna kutumia caustic soda ambapo lazima utaiandaa iwe caustic solution, lakini lazima tuwe na mafuta ya mawese au mafuta ya mise au mbosa, yani mafuta yote ambayo yanafaa tu kutengenezea sabuni zako. Lakini lazima tuwe na sodium silicate. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba faida ni zipi, na kwenye sabuni za miche usipokuwa makini unaweza usipate faida yoyote kabisa, yani usipate chochote. Zaidi ya hapo unaweza kuwa unajifurahisha tu kwa ajili ya kutengeneza bidhaa yako ya sabuni. Na ukitaka sasa upate faida, ndio maana mimi lengo langu kubwa kuletea video kama hii hapa ili iweze kukusaidia kukupa mwanga fulani. Ukiwa unatengeneza sabuni za mche, cha kwanza lazima uangalie soko ambalo wapinzani wako wanauza, lakini pia na wewe inatakiwa uangalie toto ya malighafi zako zote, gharama yake ni shilingi ngapi. Mfano mafuta, ukitaka ikulipe zaidi, tumia mafuta ya mawese. Tumia mafuta ya mawese yatoe rangi. Unaweza ukatumia hydrogen peroxide au unaweza ukayachemsha sana yakachemka yatoe rangi. Kwa sababu gani? Bei ya mawese iko chini, bei ya mise au mbosa iko juu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatumia mawese. Mawese yako chini. Lakini kwenye kutumia mawese lazima pia uongeze vitu ambavyo vitafanya sabuni yako ya mawese iwe nzuri, isiwe kama sabuni zingine. Kwa sababu mawese ukiwa unayatumia peke yake, usipokuwa mtaalamu vizuri, unaweza kutengeneza sabuni ambayo haina ubora, sabuni ambayo haitatoa mapovu, sabuni ambayo itakuwa inakatika katika ovyo. So na mimi kulitambua hilo, ndio maana nikakuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nakiona kushoto kwako, unaweza ukakichukua, unaweza ukanicheki kwenye hizo namba hapo zinaisha na 971 nikakutumia. Lakini pia kuna Miliki Kiwanda Chako kulia kwako hapo juu, hicho nimeandika sabuni zote za maji. Sasa dumu la mawese tukizungumzia bei ya leo linauzwa 48,000 mpaka 50,000. Lakini kuna muda huwa yanapanda, lakini kuna muda pia yanaweza yakashuka chini ya 48 mpaka 35. Inategemeana na msimu na msimu gani ambao mawese yako juu na msimu gani ambao yako chini. Kama unaweza kununua mengi msimu yako chini ukastore, then ukaendelea kuzalisha production yako mdogo mdogo kwa ajili ya kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ukinunua dumu moja la 48,000 ukaliandaa labda kulitoa yale marangi yale ili yawe meupe, unaweza ukatumia 2,000 kama utatengeneza mwenyewe. Kama ukiapply hydrogen peroxide pia unaweza ukatumia 5,000. Lakini pia hata ukichemsha sana unaweza ukatumia kuni mzigo mmoja 1,000 au 2,000. So hapo caustic unaweza ukatumia kilo 3.25 ambao utatoa solution kama lita 10 na pointi. Sodium silicate unaweza ukatumia ya 2,000 au 3,000. So baada ya kufikia hapo unaweza ukawa umekamilisha kwa asilimia fulani malighafi zako zote. Kwa elfu caustic inaweza ikachezea 5,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo mara kilo 5 kama 15,000, ongeza na ile robo inaweza ikawa 16,250. 16,250 jumlisha na ile 50,000 ya mawese pamoja na kuyatoa rangi inakuja kitu kama 70,000, kama 76,250, ongeza sodium silicate pia 2,000 inakuwa kitu kama 62,000 na inakuwa kama 60 na kwa wale wataalamu 68,250. Sasa ukipata hiyo 68,250 hiyo ni toto. Sasa dumu moja la mawese lina uwezo wa kutoa miche, ukikata kama hiyo ya Kongo inaonekana inaweza ikatoka miche 80 kama hiyo ambayo inaonekana. Na mche mmoja hauwezi kuuza chini ya 2,000. Kwa hiyo 80 mara 2,000 sawa na 160,000. 160,000 ukitoa 68,250 unaweza ukakuta kwamba kuna faida ni kubwa sana zaidi ya 100,000 na pointi. Kwa hiyo faida inaweza ikazidi mtaji pia. Kwa hiyo lazima pia ujifunze. Kama ungependa niwe mwalimu wako na nikuonyeshe fursa hii kiundani zaidi na kukufundisha, kukupa maelekezo ambayo yanaeleweka, unaweza ukani text kwenye hizo namba, then nikakuunga katika magrupu yangu na nikaendelea kukufundisha ukajua na wewe ukawa mzalishaji mzuri wa sabuni hizi. Lakini pia kuna formula nyingine unaweza ukachanganya kati ya mawese na mafuta ya mise. Hii inaweza ikawa nzuri zaidi kwa ajili ya kuboost sabuni yako itoe povu Kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe kama kuna kitu unajifunza, au unaweza ukanicheki kwenye hizo namba za namba 971 ukajifunza zaidi. Karibu sana.